Mimi nilikuwa nataka uniazime pesa hii, pesa yangu ambayo ya mshahara tukipokea mwezi huu hapa utanikata tu ukishafika huo mshahara.
Sasa kijana, mimi nimekuelewa, lakini sinaona hata mambo alivyolala, gari haziingii. Wewe mwenyewe si unaona, wewe mwenyewe umeona leo kazi hata hujafanya nyingi kihivyo kwa sababu kazi hamna. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni sawa umekuelewa, lakini umekuja muda mbaya na sasa hivi kipindi hichi hatuna pesa.
Bosi please, nakuomba bosi, nakuomba kwa hisani yako, nakuomba kwa sababu nina vipengele. Mimi kule nakoishi kule mimi naishi na mdogo wangu tu, na alafu pia baba mwenye nyumba anataka pesa yake. Sasa mimi nitaipata wapi? Nakuomba please. Hata kama huna bosi, nakuomba ujikakamue ili mradi niweze kuipata hii pesa, kwa sababu baba mwenye nyumba ananiwekea makelele kila siku. Naomba unihurumie basi, naishi na mdogo wangu pia, mdogo wangu ni mlemavu, naomba bosi unisaidie.
Sawa, umekuelewa kia, lakini sasa inabidi tukubaliane kutokana na kazi. Nitakupa mshahara wako, lakini nitakukata miezi miwili ijayo ya mbele.
Bosi, nimekuomba pesa tu kidogo, unaambia unanikata mishahara miezi miwili.
Umeniambia una shida na kazi hakuna hapa. Nimefanya hivyo kiungwana tu nakusaidia. Nitakupa pesa lakini nitakukata mishahara yako miwili ya mbele.
Sawa, hamna shida, utanikata hiyo miezi miwili kwa hii pesa ambayo unanipa sasa hivi. Utarizika nayo bosi. Asante, shukrani.
Basi unaona zile gari mbili zile? Nataka zikoshwe, then mkishamaliza hapo utakuja utachukua pesa yako. Pesa yako.
Sawa bosi, asante. Shukrani, Mwenyezi Mungu akulipe kikubwa.
Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, ama muda wangu haujafika. Hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, au muda wangu haujafika.
Banange.
Zile pole usilie, magumu na madhaifu, tumumbiwa sisi waja, hakuna anayejua kesho yake.
Mjo.
Mabeka bosi.
Habari yako?
Sawa.
Mbona mmekaa kaa hivi hamfanyi kazi? Shida nini?
Unajua bosi, shida umeme tu umezimwa.
Umeme wamekata umeisha.
Bosi, umeme umezimwa.
Sawa eh? Ninakutegemea sana. Wewe utapokuwa lezi, basi hata na wao watakuwa lezi vile vile. Kwa mimi napenda wewe ukakamavu wako wa kazi. Unaelewa ndugu yangu? Chapa kazi, tafuta hela kwanza. Sawa eh? Vipi yule maneno mengi naye? Alikuja kuchukua mzigo wake?
Huyu maneno mengi. Maneno mengi amekuja kuchukua mzigo wake. Na pesa amesema atakupatia wewe.
Na hii pia ndo shida yake. Lazima akija kufuata mzigo tu mpaka mimi nihangaike kumtafuta yeye kwa njia ya simu. Sasa nachokuambia ni kitu kimoja. Baadaye utamfuatilia yeye yule. Kuwa makini na kazi. Kuna mzigo utakuja mwingine hapa. Naona muda sio mrefu. Na jamaa hapa nimeongea nao. Muda sio mrefu, kama dakika 5 nyuma hivi niliongea nao. Analeta mzigo hapa. Kwa hiyo akija mzigo utaupangia kwa pale nyuma pale.
Kule.
Utaupangia kwa kule kwa sababu hautokaa.
Elias la Rosa Malekela, hebu chukua hiyo mbaba nipelekee yule bwana.
Kwa hiyo kuwa makini na kazi ndugu yangu.
Sawa bosi.
Haya.
Sawa.
Endelea na kazi. Banange. Mjo.
Naam bosi.
Mbona kuona umechangamka changamka sana na harufu yako mbovu mbovu?
Samahani Tarik. Njoo mara moja na mazungumzo.
Kwa hiyo mwanangu mimi mnanitenga au sio? Yaani mnaitana mnaongea peke yenu. Fresh tu mwanangu, hamna noma.
Pachangu, bosi kasemaje?
Mimi naona bosi ameniambia kama atanipa hiyo hela. Lakini hela yake ameniambia atanipa, lakini kwa simango tu. Mimi naona vipengele tu, simuelewi.
Sasa kwa nini bosi kaamua kuweka pengine kama hivyo tena? Kwa nini kuna shida gani?
Yaani mwenyewe sielewi. Halafu sasa isitoshe, haoni kama bosi mimi nina matatizo? Haoni kama bosi mimi nyumbani nina changamoto? Hebu angalia yule ndugu yangu mlemavu jinsi ninavyoishi naye pale. Mimi bosi wa kunifanyia kama hivi, na nishamuelezea kama mimi naishi na mtoto mlemavu nyumbani, sina baba sina mama. Kwa nini sasa nifanyie kama hivi kaka?
Yaani hapo bosi kutumia busara kabisa. Yaani hiyo kama mtu ambaye kakunyonya katika mfumo ambao binafsi tuseme ng'ombe aliyeumwa alafu unapoa ndama za kunyonyesha, si anakufa kabisa huyo.
Sawa sawa.
Tayari usharudia. Hii tabia utaacha lini ndugu yangu? Alafu katika mtu ambaye nikutegemea ni wewe. Wewe unakuja kufanya vitu kama hivi. Je, na hao wengine wakija kuharibu kazi itakuwaje hapa? Msimamizi wao Chapombe. Achana na hivi vitu kwanza, tafuta kwanza pesa ndugu yangu. Hayo yatakuja tu baadaye hayo.
Sawa bosi. Naomba unisamehe kwa hilo.
Sawa, endelea na kazi. Baadaye.
Bosi hakupaswa kufanya kama hivi, ilikuwa anapaswa nihurumie mimi. Shanifahamu mimi naishi na mtoto mlemavu, sina popote pale pa kupata kazi zaidi ya hapa kwake yeye, ilikuwa nistahimilie.
Oh, hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, ama muda wangu haujafika. Hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, au muda wangu haujafika. Zile pole usilie, magumu na madhaifu tumumbiwa sisi waja. Hakuna anayejua kesho yake, hakuna anayejua tapataje, hakuna anayejua tashindaje. Bahati, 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 mbona leo imekuwa mbaya? Hisia za mapenzi zilizama kwake, nikiamini nitakuwa wake, kunokesha penzi ili niwe wake, kumbe hakuna ninalopanga mimi ni tofauti. Bahati, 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 mbona leo imekuwa mbaya? Pesa, mbona leo si unatutesa? Manyanyaso huletwa na pesa, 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 mbona imekuwa mbaya kwa watu, masikini kudharaulika. Pesa, mbona walo nacho hawatujali. Pesa.
Mudi.
Oh, mamo.
Niambia Mudi Nyani.
Da, za siku nyingi.
Nzuri.
Mbona tena ofisini kwangu tena hapo?
Nipo ndo kama hivi.
We, hapa ni ofisini kwangu pia. Karibu sana. Hii ni ofisi yangu hapa mpaka hizo kwenye mbao hapo mbele. Hizo zote ni ofisi zangu. Na hawa ndio vijana wangu wa kazi.
Wacha we. Kumbe nimekuja nyumbani kabisa hapa.
Kabisa siku nyingi kwanza.
Ni nzuri.
We, huonekani mama. Tokea kipindi kile nakutana nawe kule mabondeni kwenu kule ukivuka vuka hivi unakuta yani mambo kibao. Eh?
Unaongea tangu kipindi hicho tena nimeshahama zamani kule, niko hapo tu mtaa wa kati.
Ah, okay.
Kwa kweli.
Na umerudi lini?
Nimerudi juzi tu hapa.
Maana kuna vitu navikumbuka kumbuka hivi. Ah, wewe, hatari sana.
Ama kweli milima kwa milima haikutani, lakini binadamu Mwenyezi Mungu ipo siku tu anatukutanisha.
Ni kweli, ni kweli mama.
Ndio siku ya leo.
Mariamu, nataka nikwambie karibu sana.
Asante.
Hapa ndo ofisini kwangu. Vitanda alikuonyesha kote huko.
Tayari umeshanitilia baraka zako.
Sasa kijana, jitahidi kukubaliana naye wa nyumbani huyu. Usimfanyie bei chei. Mpunguzie, mfanyie 1.5 milioni kutokana alikuwa Uingereza, hela anazo. Hata vyote hivi anaweza akachukua.
Asante sana. Mimi nimekuja kuchukua kitanda, nimekipenda hichi hapa.
Hichi hapa eh? Basi sawa, umependa kipi sijui?
Hichi hapa ulichokalia.
Hichi eh?
Ulijuaje?
Basi nimeanza mimi kukikalia kwanza.
Haya sawa.
Ah, mashallah. Safi kwema. Eh bwana, huyu wa nyumbani unayo eh? Huyu wa nyumbani, kwa hiyo jitahidi atapokuja hata hizo bei kidogo mshushie shushie.
Hello, habari yako? Hello, habari yako? Mimi Nilo hapa. Asante sana kwa zawadi yako. Kwa kweli nimeipenda sana na imenivutia. Vipi, uko salama?
Hisia za mapenzi zilizama kwake, nikiamini nitakuwa wake, kunokesha penzi ili niwe wake.
Wow, siamini kwa kweli kama amenitafuta. Sasa kwa nini sijaongea?
Hello, niambie.
Naongea na Nilo au naongea na mtu mwingine?
Ndio mimi Nilo, na wala sio mtu mwingine. Ondoa hofu kabisa.
Nimefurahi sana, zaidi ya sana, kwa sababu nilikuwa natafuta mawasiliano yako muda mrefu, lakini sasa nimeyapata. Nahisi ndoto zangu sasa zinaenda kutimia.
Unanifurahisha hapo unaponiambia kama ndoto zako zinaenda kutimia kwa sasa.
Usijali, mimi ni mtu mwema tu kwako, usiwe na hofu na maisha yako. Ah, vipi, kesho naweza kupata muda wako tukaonana mahali fulani?
Kesho sawa, hamna shida, tunaweza tukaonana.
Okay, sawa. Asante, uwe na usiku mwema.
Sawa, na wewe pia.
DJ Yusuf Remix.
Vipi?
Safi, mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa.
Yaani shoga yangu nakuhesabu moja kwa moja mtu wa peponi.
Kwa nini ndio na shoga yangu naongea maneno hayo?
Yaani nisinge kukuta hapa, huu mguu ulikuwa moja kwa moja mpaka kwenu.
Haya, kwetu kufanyaje tena mapema yote hayo? Au na ubuyu? Maana wewe nakujua vizuri sana.
Mi wala hata nilikuwa sijui hilo, kuna jengine jipya.
Kwa nini?
Shoga, mficha maradhi kifo humuumbua.
Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua.
Mjanja au sio? Oya, nipatie hela yangu. Wewe ulichukuliaje mimi? Kwa hiyo umenichukulia boya au sio? Umenichukulia mimi mlevi, yani sina akili au sio?
Oya, mtu wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake ambazo mbegu zake zimo ndani yake mwanangu. Hii sigara ina uwezo wa kuwasha tapori mwanangu. Oya, nitakunywa. Oya, nipatie changu.
Mimi sina haja kutumia nguvu kubwa sana. Tukajaziana watu na kutiana aibu. Haya mambo ni madogo na yanaongeleka. Ongea kistaarabu, mimi nitakuelewa.
Umenikimbia au sio? Umekuja na mbao zako tukazipasua, alafu yani kidesign, yani ukapotea yani. Ukapotea, wewe unaniona mefala? Unaniona mimi mjinga? Oya, kaulize gerezani kule mwanangu, mimi muuni kitangu mwanangu, sinaona mimi mlevi mwanangu, na akili zangu tima. Tima mwanangu, nitakupausha. Nitakunania mwanangu. Mwanangu kaulize gerezani mimi ni nani?
Tunakoelekea sasa hivi tunakwenda kuvunjana heshima. Nimekwambia ongea kistaarabu, tusijizeane watu hapa. Tukatiana aibu. Mimi nina heshima yangu hapa mtaani mzee. Tafadhali sana, ongea kistaarabu nitakuelewa.
Oya dogo. Dogo. Kwa hiyo hujui mwanangu, upande wangu wa pili mwanangu, hii ni shilingi mwanangu, kuna upande wa Mwinyi alafu kuna upande wa nyama mwanangu. Oya, nitakutia maradhi kama Nabii Ayubu mwanangu, alafu watu wote wakawa na mtenga mwanangu, ananuka mwanangu. Oya, nipatie langu.
Ongea taratibu na isitoshe kama uhuni sisi tushafanya kitambo sana mzee.
Si huyo mdogo wetu kapewa mimba, na hivi unavyoniona hapa nilikuwa nimekuja kualika harusi.
Kasi shoga yangu. Kwa mdogo wako ndo kaamua kwenda kufanya hivyo. Yaani mimi nikimuona namuona ni yukti sana. Kumbe ogopa. Da. Pole sana. Ndio maana
Mwenzangu tumeshapoa, utafanyaje tena hapa? Yenyewe nimekuja kuonesha hichi kisare upate ununue.
Shoga yangu. Hali ya nyumbani sio kwamba huijui. Babangu ni mlevi kupindukia. Yaani akipata pesa ana hiari aende akalewe huko kuliko hata kumpa mama. Sasa mimi kusema la ukweli kuchukua hicho kijora itakuwa ni ngumu sana.
Pole sana shoga yangu, Mungu atakufanyia wepesi na atamuongoa pia baba yako. Kwa hiyo hapa cha kufanya, mimi sare nitakupa bure, ili mradi tu uje harusini. Si unajua harusi ni watu na watu wenyewe ndo nyie.
Haya shoga yangu, na nitashukuru kwa hilo.
Basi haya, usijaleta mimi kwanza niende hivi alafu nitakuja huko huko.
Haya poa, basi tutaonana siku nyingine.
Sijui umenifahamu vizuri eh? Pigo unazotaka kuzileta wewe mimi nishazicheza kitambo, enzi zilizopita. Na kitu chingine tusichokijua, kama we kweli mfanyaji, we fanya. Hizo pigo ambazo wewe unazifanya sisi tushazifanya alafu tushaogelea. Na huyu ni Abi Ayubu unayemwongelea. Mimi ndo niliyempa kombe la dawa kanywa na akapoa. Sikia, ukiona hii sura tena, ukiona hii sura tena mzee, kaa mbali na mimi, nitakufanya kitu kibaya, alafu baadaye jamii jione ni mbaya. Mzee, usikifosi kisima kuonekana mto, utazama. Uwe na siku njema.
Kwa hiyo mimi nitazama, au sio? Oya, nitachukua mwili wako mwanangu, kwa mwili wako nitaukatakata mwanangu, alafu nitaita kwenye blender mwanangu, nitasaga, nitakunywa juisi.
Unajua kila kitu kina muda wake, na mimi kuna kitu kinanifanya niwe na mawazo muda wote. Nimeona wewe ndio unaweza kunisaidia, ndio maana nikakuita hapa.
Naam, nakusikiliza, ndio maana nipo hapa. Unaweza ukaniambia hicho kitu ni kitu gani?
Kwa mfano, kuna mtu unampenda hatari, alafu anashindwa kumwambia. Kama wewe utamsaidiaje?
Sasa utampenda mtu vipi na ushindwe kumwambia? Je, unaweza ukaniambia maybe wanajuana?
Ndiyo, na anampenda hatari.
Ah, cha kumsaidia mimi, yani kumwelezea ishara zake, kumuonesha vile Zawei kama anampenda. Mwisho wa siku anaweza kuwa naye na kujaribu kuishi naye kwenye maisha yake.
Ah, okay.
Ah, unaweza kuniambia huyo mtu anaitwa nani?
Anaitwa Bahati.
Wow, amefanana na jina lako maskini.
Nilo, huyo mtu wenyewe ni mimi hapa.
Kuna mtu nampenda sana na nashindwa kumwambia. Nilo, nakupenda sana. Wewe ni mwanaume wa kwanza ambaye nimekuona nikatokea kukupenda na sitamani kukukosa kwenye maisha yangu.
Kipindi macho yangu yanakutazama, moyo wangu ulikuwa tayari.
Kwa nini nimefanya haraka kumwelezea? Kwa nini moyo wangu umenifanya nimfukuze mtu ninayempenda sana? Kwani ungetulia ungepungukiwa na nini? Nilo, nakupenda sana.